Hapo jana kwenye pages mbalimbali za klabu ya Simba kulitembea statement ambayo inawa inform ama inawataarifu mashabiki zake kwamba kuna adhabu ambayo imetolewa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ni adhabu ya kutokana na vurugu ambazo zilijitokeza kwenye mchezo dhidi ya Function katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Story hizi sio ngeni na ni story ambazo kila mtu alizitegemea kutokana na kile kilichotokea, mashabiki wakang'oa viti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ingawa taarifa kamili zilisema kwamba mashabiki wa Function ndo walianzisha hizo vurugu, lakini ikaonekana kwamba baada ya reaction ile ya kung'oa viti, kurushiana na vitu vingine, kwamba mashabiki wa Simba ndo wamechagiza sana kutokea kwa ile vurugu. Kwa hiyo rungu limepita kwenye klabu ya Simba na faini ni dola 40,000 kama ilivyoelezwa kwenye statement ya club kwamba ni dola 40,000, takriban milioni 90 za Kitanzania. Kwa hiyo wanatakiwa kulipa, lakini pia si hivyo tu, wanatakiwa kucheza michezo miwili bila mashabiki. Lakini kwa maelezo ya klabu wanasema kwamba walipambana kadri wawezavyo ili kuweza kupunguziwa ile adhabu na kubakishiwa mchezo mmoja tu ambao ni wa kukamilisha ratiba, kwa sababu wameshafuzu kwenye kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo statement ndio hiyo, na wengi wamekuja kwenye comment na kusema kwamba wanatakiwa kujiheshimu, wanatakiwa kuheshimu sana sheria endapo watakuwa wanacheza katika mechi za kimataifa kama hizi, mechi zenye pressure kubwa, wanatakiwa kuwa makini sana kwenye michezo yao na reaction zao. Kwa hiyo Simba ndo hivyo wamepigwa rungu hilo, lakini baadhi pia ya mashabiki wamedai kwamba wanahitaji kuzitoa hizo milioni 90 wao kama wao. Kwa hiyo Simba inachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutoa tu account number ili mashabiki waweze kuchanga fedha hizo ili kuweza kuinusuru klabu hiyo na kuingia hasara ya shilingi milioni 90 ambayo naweza nikaicompare na mshahara wa kocha wa mwezi mmoja pale klabu ya Simba. Kwa hiyo na hii inanipa picha kwamba Simba ina pesa, kwa sababu kama mtu anaweza kulipwa zaidi ya milioni 90, kama kocha Benchika alikuwa analipwa zaidi ya milioni 90, dola 46,000 plus. Kwa hiyo unaweza ukaona ni klabu ambayo ina fedha na inajimudu kwa kitu chochote, na hiyo faini ni kwao ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo fedha hiyo itatoka na mambo mengine yataendelea, lakini mashabiki wenyewe wameomba huo mzigo kwamba tuachiwe sisi, tuchange hata bukubuku jamani, tuchangie club, tuwalipie hilo deni. Sio kwamba hamna hela, lakini inabidi tu tuwalipie kama kuunga mkono. Kwa hiyo ni mchezo mmoja tu ambao utachezwa bila mashabiki kwa Mkapa, na wale ambao kwa mujibu wa ile statement ambao wamesha kata tickets kwa ajili ya mchezo ule, wameambiwa hizo tickets zitatumika kwenye mchezo unaofuata wa robo finali. Kwa hiyo tusubiri mechi hiyo ichezwe, ni kama tukamilisha ratiba kwa sababu wameshafuzu robo finali na wana nafasi kubwa sana kuweza kushinda pia huo mchezo. Kwa hiyo itakuwa haina athari kubwa sana kwenye career zao na vitu vingine kama hivi. So tusubiri tuone una maoni gani juu ya adhabu hii. Hii ni NTV.